Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Wilbrod Mutafungwa amesema msako mkali unaoendelea hivi sasa umesaidia kukamatwa kwa watu hawa 44 wanaodaiwa kuhusika na tukio la kuwapiga na kuwachoma moto sehemu za siri wanawake wanne wakiwatuhumu kwa ushirikina.
Waliamua kuwafunga vitambaa usoni huku wakina mama hao wakiwa uchi wa mnyama na kuwashambulia kwa fimbo sehemu mbalimbali za miili yao. Kisha walikusanya kuni, nyasi na kuwasha moto kwa lengo la kuwateketeza kabisa kwa moto. Misako mikali inaendelea kufanyika ili kuwatafuta watu wengine wote walioshiriki kwa namna yoyote ile kutekeleza ukatili huu kwa hawa wakina mama.
Uchunguzi wa awali uliofanywa na jeshi la polisi mkoani Tabora umebainisha kuwa chanzo cha tukio hili ni baada ya kufariki kwa mganga mmoja wa kienyeji huko katika kata ya Loya.
Taarifa kuhusu kifo chake sasa zilianza kusambaa hapo kijijini na watu wakakusanyika kwa ajili ya maandalizi ya mazishi ambayo yalipangwa kufanyika tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2017. Wakati wa maandalizi hayo ndipo zilianza kujitokeza tuhuma kwamba marehemu aliuawa kwa njia za kishirikina na mke wake aitwaye Manuga Rutema. Kufuatia taarifa hizo au tuhuma hizo, wananchi hao wenye hasira waliamua kumkamata mama huyo na kuanza kumhoji huku wakimlazimisha awataje watu wengine ambao anashirikiana nao kufanya mambo ya kishirikina. Kutokana na mateso aliyopata mama huyo kwa kushambuliwa kwa fimbo na watu hao walioamua kujichukulia sheria mkononi, aliamua kuwataja hao wakina mama watatu.
Aidha, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora akiwa amefuatana na maafisa wengine wa jeshi la polisi wamefika hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete kuja kuwajulia hali wanawake hao wanne waliojeruhiwa katika sakata hili.
Singekuwa polisi tungekufa kabisa. Walipokuja polisi wakaanza kujiambia mfungulieni, wakatufungulia manguo machoni na makamba mikononi.
Kwa hiyo usiwe na hofu, endelea kupata tiba hapo hospitali, na kwa jinsi unavyokuona ulivyokuja na leo, madaktari wanatuambia hali yako inaendelea vizuri. Mungu atakusaidia, utakuwa sawa.
Aidha, wakati jeshi la polisi likiendelea na msako mkali dhidi ya walinzi wa jadi maarufu sungusungu waliohusika kufanya unyama huo, taarifa za uhakika kutoka kijiji cha Mwamabondo, tayari idadi kubwa ya wanaume wa kijiji hicho na vijiji vingine jirani wamelazimika kukimbia familia zao wakihofia kukamatwa, licha ya kwamba mamlaka ya jeshi la polisi Tabora limewataka wajisalimishe wenyewe kwenye mikono salama ya vyombo vya dola. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Tabora limeapa kuwakabili watu wanaoendesha matukio ya mauaji ya raia wasiokuwa na hatia, hususan yale yanayohusisha imani za kishirikina ambayo waathiriwa wakubwa ni wanawake, wazee na watoto. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.